Yes, jina lake limekuwa likitajwa kwa ukubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Hakuna hata mmoja asiyefahamu ubora wake na uimara ambaye amekuwa akiuonyesha kila siku ndani ya kikosi hicho, na sio ndani ya Yanga pekee, bali hata kwenye timu yake ya taifa. Afrika nzima imeshuhudia ubora wake kwenye michuano ya AFCON, na hapo jana ameendelea kuwashangaza wadau na mashabiki wa soka kutokea visiwani Zanzibar na wale wote ambao walikuwa wanaofuatilia kwa ukaribu mchezo wa dabi ya Kariakoo. Je, ni mchezaji gani huyo? Jina lake tuko nalo hapa, tutakwenda kukupitisha kwenye ubora wake na makubwa ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya Yanga, lakini pia kwenye ngazi ya kimataifa. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus, lakini natamani pia nikujuze habari njema bwana kutoka Yas wakishirikiana kwa uzuri kabisa na Data Sports. Sasa hivi wanakuambia ukilipia ruta ya 5G unaweza pia kufanya malipo ya mwezi mmoja kulingana na matumizi yako, na kifurushi cha mwezi kinaanzia shilingi 70,000 na kuendelea. Wewe mwenyewe unaweza kujichagulia, je, utalipia cha shilingi 70,000, je, utalipia cha 120,000, wewe mwenyewe tu kulingana na matumizi yako ya kila siku. Hivi sasa tunasema dunia ni kijiji. Sasa utasemaje dunia ni kijiji kama bado hutumii ruta safi kutoka Yas ambazo zina kasi kubwa, kasi ya 5G? Unaweza kuzipatia wapi hizo ruta? Unaweza kuzipata kwetu hapa Data Sports kwa nambari za simu ambazo unazitazama hapo kwenye skrini yako. Ukitupigia sisi tutakukabidhi moja kwa moja kutoka ndani ya Data Sports. Florence Lenatus, tumeketi hapa kuzungumza jambo kubwa ambalo linamhusu mtu mkubwa ambaye siku zote amekuwa akifanya mambo yake kwa ukubwa zaidi. Naye si mwingine ni Djigui Diarra. Kabla hatujaenda ndani, Florence, ningetamani uelezee kwa maneno matano, umwelezee Djigui Diarra. Maneno matano tu.
Maneno matano Maneno matano yanakuwaje?
Matano tu. Eh?
Ya maneno matano.
Kwa mfano mimi naweza kusema Diarra ni kipa bora sana. Hayo ni matano.
Yeah, ni sio kipa bora tu bali ni usajili bora ambao Young Africans waliwahi kuufanya. Nadhani toka klabu yao ianzishwe. Utawakosea ukisema hivyo.
Yes.
Katika sajili ambazo waliwahi kuzifanya huko nyuma, pengine wengine hatuzifahamu, lakini Djigui Diarra ni moja pia ya sajili nyingine bora bora sana ambayo waliwahi kuifanya katika klabu yao. Djigui Diarra leo tunavyozungumza hapa ni kuna kitu nilikuwa nakiandika hapa, ndiye ana alama zake mbili katika alama 29 ambazo Young Africans wako nazo kwa sasa hivi. Yaani maana yake ni kwamba zile 29 ukitoa mbili za Diarra maana yake Yanga anabakiza 27, si ndio?
27, Yes.
Ukijumlisha hizo mbili Yanga na 29.
Tisa.
Ukichukua hizo 29 ukitoa 6 inabaki na
29, 23.
23. Pengine ndo alama ambazo Young Africans wangekuwa nazo mpaka sasa hivi kama usingekuwa ubora wa Djigui Diarra. Game ya tarehe 30 mwezi wa 9, Vitalis Mayanga nakumbuka dakika 90, zilikuwa zimeongezwa dakika 5 kule Sokoine Mbeya, Dhidi ya Mbeya City anafanya saves nzuri sana.
Dhidi ya Mbeya City.
Young Africans wananufaika na alama moja, lakini pengine Yanga angepoteza ile game. Game ya jana total saves mbili muhimu dhidi ya Simba Sports Club mpaka anaenda kuwa man of the match ni Djigui Diarra, anawapa alama tena Young Africans alama moja. So inawezekana Yanga akaja kuwa bingwa, lakini kwenye ubingwa wake kuna alama ambazo wanapaswa wajue Djigui Diarra wao ndio aliwapa Young Africans, na hiyo ni kazi yake pia kama mchezaji, kwa sababu naye ni sehemu ya wachezaji wa Young Africans kama mshambuliaji ambaye anaweza akafunga goli moja tu kama Dube alivyofunga goli moja dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Yanga alivyofunga goli moja dhidi ya Namungo la Ulindo Dilson Malia Depu. Yanga kaondoka na alama tatu kule tatu. Kwa hiyo hata kwa Djigui Diarra pia ni moja mchezaji ambaye ana alama zake mbili muhimu kwenye alama 29 ambazo Young Africans wako nazo.
Yes, huyu Diarra ambaye tunamzungumza Florence mpaka hivi sasa kwenye michezo 8 ya ligi kuu ambayo ameitumikia Yanga. Tunafahamu Yanga akacheza mechi 11, lakini michezo mitatu Diarra alikosa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa benchi la ufundi, hakuwa amezikosa michezo hiyo mitatu. Lakini mpaka sasa ndani ya Yanga kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Diarra amecheza mechi 8, ana clean sheet 6, karuhusu mabao mawili pekee, amefanya yani uwezo wake wa kutokuruhusu bao kwenye kila mchezo ana wastani wa 0.71. Ukitazama dakika ambazo amezicheza kwenye hiyo michezo 8 ni dakika 720. Michezo 11 ya Yanga, lakini yeye kacheza michezo 8 na hizo ndio takwimu zake. Pengine tunapoisifu hii safu ya ulinzi, siku zote tunawasifu utulivu wa Dickson Job, utulivu wa Ibrahim Bacca pamoja na uimara wao. Ukitazama kina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ukimtazama Shadrack Kiboka, Israel Patrick Mwenda, ni utulivu ambao kwanza huo unaanzia langoni kwa Djigui Diarra. Ukiachana na ufanisi wake wa kufanya saves, lakini pia ni kiongozi mzuri sana. Kuna nyakati ambazo anakuwa anazungumza, na hata jana kwenye moment moja ilitokea bao la Selemani Mwalimu, kabla ya lile kwanza kuna offside moja ilitokea, mwamuzi akapeta, wakawa wamesave Yanga Wameondokana na ile hatari. Lakini kuna ya pili ambayo ilitokea, mwalimu akashika ule mpira ulipiga mpira mkononi, incident itaenda kwa Anicet Oura, ikarudishwa cross, mwalimu akafunga, Diarra akakimbia kwa mwamuzi. Mchezaji namba 1 kufika kwenye ile tukio kwenda kuzozana na mwamuzi pamoja na wachezaji wa Simba kwa upande wa Yanga alikuwa ni Djigui Diarra. Hiyo inakuonyesha pia ni kiongozi anapokuwa kiwanjani, ukiachana na jukumu lake kubwa la kuzuia mpira usiingie nyavuni. Hiyo pia ni faida kubwa ambayo pengine inawafanya wale wachezaji wa Yanga wanaocheza kwenye defense line kuwaona wanakuwa bora zaidi. Diarra pia ana pasenti zake kutokana na experience na uzoefu wake mkubwa.
Yeah, Diarra ana uzoefu mkubwa na kama ulivyosema ana percentages zake. Of course, kwangu mimi siku zote huwa naamini na nishai kuzungumza nikasema ya kwamba kama unahitaji kushinda ubingwa katika michuano yoyote ambayo unashiriki, yani sio kushiriki tu ukiwa umetarget kuweza kuchukua ubingwa, basi inakuhitaji kuwa na golikipa ambaye ni bora sana, kwa sababu kuna baadhi ya moments ambazo center backs wako au defensive line up yako itashindwa kuweza kuzizuia, naye ndo atakuwa tunasema yule Mtu wa mwisho.
mtu wa mwisho.
Ndio maana hata Emmanuel Neway aliposema kwamba the best goalkeeper the first attacker and the last Defender.
defender.
Ilikuwa na maana ya, yani maneno ya Emmanuel Neway ukiyaweka katika sentensi moja yanakuwa yamebeba sifa nzima ya golikipa bora ambaye unamhitaji. Kwa maana ni first attacker, ndo mshambuliaji wa kwanza au ndo mtu wa kwanza kujenga mashambulizi. Kwa Young Africans Djigui Diarra anafanya hivyo. Angalia jana walivyokuwa marked wachezaji wa Young Africans wale ambao walikuwa wanaanzisha build up, Bacca pamoja na Jobu kabla ya kutoka kuingia Mwamnyeto, walikuwa wanawekewa pressure na wachezaji wawili wa Simba, hata ambaye alikuwa anarudi kusupport build up Alassane Kante naye pia alikuwa nani, I mean, Duke Abuya naye alikuwa marked. Kwa hiyo unahitajika kurudisha mpira kwa golikipa. Na ukimwangalia vizuri Diarra ambacho huwa anakifanya baada ya kurudishiwa mpira, sio huwa anafanya maamuzi haraka ya kupiga mpira, ila anachokifanya huwa ni kusogea na ule mpira taratibu. Sasa kwa mtu ambaye anajua football vizuri, ile huwa ni moja ya kitu hatari sana, kwa sababu ukimwona golikipa anasogea na mpira, usi dive in, yani usimfuate, usiruhusu wachezaji wako wamfuate haraka, kwa sababu anakuwa na option mbili muhimu sana. Inawezekana ile concentration, I mean, nyie mkawa mmebeba ile concentration ya kutazama pale mpira ulipo katika miguu yake, lakini yeye pale tayari kashapiga hesabu kwamba mkinifuata wawili au mmoja, mimi nitapeleka mpira katika engo fulani. Si unanielewa?
Yes.
Yani hiyo huwa ni moja ya moment ambayo unapaswa kuwa makini sana. Ndio maana huwa unaona wachezaji, goalkeeper akiwa na mpira kama vile huwa wanamwacha anasogea mpaka anatoka nje ya box, ndio unamuona mtu mwingine anamfuata na amfuati kwa kasi. Yani anamfuata kwa namna kama vile kumslow down tu au kupunguza kile ambacho anahitaji kukifanya. So kwa Diarra amekuwa na hayo madhara pia, na amekuwa na huo uwezo kwa maana ile footwork yake ya kuamua kupiga mpira sehemu ya mbali au kupeleka pasi maeneo ambayo Sehemu ambayo unamkuta mchezaji wake.
Sehemu sahihi zaidi.
Kuna muda unamuona anasogea na mpira then apigi mpira mbele, bali anampelekea fullback wake ambaye amesogea zaidi, Amesogea zaidi pembeni.
Pembeni.
Sasa hiyo ndio maana ya nzima ya goalkeeper mzuri ni first attacker, lakini the last defender ndio kama ile ambayo tuliona kwenye mechi ya jana.
Sweeper.
And the last defender kwa maana ya wote sasa mmeachwa, amebaki Yeye amebaki mwenyewe.
mwenyewe.
Yeye sasa ndo analilinda goli. Kwa hata ukiangalia ile moment ambayo alipata Loemba nadhani mpira ambao ukiangalia Ibrahim Muhammad Bacca ni mtu ambaye alifanya maamuzi pasipo kujua kufanya scanning, kwa maana ya kuangalia nyuma Kuna nani.
kuna nani.
So alikuwa na uwezo wa kuondoa ule mpira, lakini baada ya yani sasa ni tayari mmeshashindwa wote, mpira umefika kwa mpinzani, yeye ndo unakuwa the last defender, ndio unaokoa timu inakuwa safe.
defender,
Vitalis Mayanga game dhidi ya Mbeya City.
Yanga na Mbeya City.
Nani Ibrahim Abani Bacca alipitwa, sikumbuki nani alimpiga chenga akampita, pasi imefika kwa Vitalis. Tayari Djigui Diarra alikuwa ameshafika na kuiweka Yanga sehemu salama. So kwenye ile tafsiri, kwenye yale maneno ya Emmanuel Neway amechukua tafsiri, yani ameyatafsiri yote kwa pamoja, na ndio maana tunamuona ni goalkeeper mzuri.
Kuna watu ambao jana pengine hawakutarajia kumuona Djigui Diarra akiwa man of the match, lakini ukitazama numbers, sisi tunaangalia numbers na ni vitu ambavyo vinakuja kupima ubora wa mchezaji kwenye mchezo husika. Mchezo wa jana Simba akapiga mashuti 11, yani total shots zilikuwa 11, shots on target zilikuwa ni mashuti 7. Ukiangalia kwenye yale mashuti 7, Djigui Diarra akafanya saves 4, na maana kwamba pasipokuwa na uimara wake jana ile scoreboard pengine ingemalizika ikiwa favorite zaidi kwa upande wa Simba, ila uimara wake ndio kaisaidia na kuiweka Yanga salama kuondoka na Walau ile pale alama moja. Kuna watu wengine walikuwa wanatazamia kuona nyota wengine wakiwa man of the match, hasa kwa upande wa Simba, kwa sababu kwa asilimia kubwa ndio jana ule mchezo aliuchukua kwa dakika zote 90, asilimia kubwa mchezo ulikuwa upande wao. Wanamtaja Ino Lwemba, wapo wanamtaja Clatous Chota Chama, japo hakuonekana kwenye moments nyingi zaidi. Wapo wanaomtaja Nickson Kibabage kwa upande wa Simba wapo wao, lakini kwa upande wa Yanga alikuja ku stand out Djigui Diarra na kuisaidia Yanga, that's why akawa kiongozi, akawa mchezaji bora ndani ya mchezo. Kuna wengine pia wanalaumu baadhi ya delaying ambazo alikuwa anazifanya Djigui Diarra. Mimi nikasema hawa pengine wanalaumu ni kwa sababu wana mapenzi na mahaba yaliyopitiliza kwa timu zao. Kitu alichokuwa anakifanya Djigui Diarra professionally is allowed, japo sheria zinakataa upotezaji wa muda kiholela, lakini ile ni moja ya mbinu ya kumtuliza mpinzani na kuifanya timu yako iwe na utulivu mzuri, ili tunapokuja kushambuliwa tuwe tayari tumekaa kwenye shepu nzuri ya kiulinzi. Kitendo cha Djigui Diarra kudaka vile aka hold on kwa sekunde kadhaa kabla haja release mpira inaenda kuwanyima, yani inakuwa ina slow down wapinzani ambao tayari washaamua mpira ucheze kwa tempo ipi. Kuna watu wakuwa wanalaumu kwa engo, wengine wakasema amepewa tuzo ya man of the match kwa sababu alipoteza sana muda. Hapana, lakini kwa kiufundi ilikuwa ina maana yake na Diarra alikuwa anajua kitu ambacho anakifanya. Florence Diarra huyu ndani ya Yanga unavyomtazama, siku ikitokea hayupo, siku ikitokea hayupo kwa sababu anafanya vizuri. Kuna vilabu na kuna vilabu vikubwa zaidi ya Yanga ambavyo vinahitaji huduma yake. National team material huyu Djigui Diarra, timu ya taifa ya Mali ni nambari 1. Ukitazama ndani ya Yanga kuna golikipa ambaye anaandaliwa pengine kuja kuchukua viatu vyake, au ndo yale akiondoka huyu basi anaangaliwa kipa mwingine tena analetwa ndani ya Yanga kuja kuyazoea mazingira upya.
Kwanza kuna neno umeliongea hapo nyuma kuhusiana na Yanga ambayo imecheza siku ya jana, ni kwamba ilicheza vizuri kuliko ilicheza vibaya mbele ya Simba Sports Club, na Simba ilicheza vizuri. Tafsiri ya Yanga kucheza vibaya maana yake tafsiri yake Simba ilicheza vizuri. Hamna ambaye anabisha kwenye hilo. Na tulielezea kwa undani kuhusiana na namna gani ambavyo Yanga hawakuwa katika performance Sasa Simba kucheza vizuri mbele ya Young Africans haimaanishi Yanga ni timu mbovu.
Hawakuwa kwenye mchezo mzuri. Yes, yeah.
Yani hiyo kila mtu alinoti. Na hii iwe tahadhari kwa wapinzani ambao wako mbele ya Young Africans.
Na hivi karibuni
Yani wasichukulie game ya Simba na Young Africans wakaipima wakaona kumbe Yanga ni ya kawaida sana. Yani hiyo ni tahadhari. Yani wanapaswa wawe, kwa sababu hamna mtu anakuaga motivated vizuri kama mtu ambaye anashindwa kufanya vizuri ila bado yupo kwenye race ya kutafuta,
Yani ana uwezo wa kufanya, ila kuna nyakati ngumu anazipitia hafanyi na anafahamu kabisa mimi sio level yangu.
yani, Tupo kwenye race ya kutafuta kitu alafu nashindwa kufanya vizuri. Hiyo kuwa nao makini sana, kwa sababu nikijimotivate tu mimi nikaweka discipline yangu sawa, nikirudi inawezekana ikawa ni hatari kwa wewe ulioko mbele yangu. Kwa hiyo hata kwa Young Africans kutokucheza vizuri dhidi ya Simba siku ya jana haina tafsiri ya kwamba Yanga ni timu mbovu. Hamna. Ni game plan tu ya kocha Pedro Gonçalves ilikuwa mbaya, game plan ya kocha Steven Barker ilikuwa nzuri. Simba kacheza vizuri licha ya mchezo kuisha bila kufungana. Nakumbuka niliwahi kukwambia kuhusiana na game plan ya kocha Pedro Gonçalves. Jana baada ya kuingia Buba pamoja na Allan Okello ni sabu ambazo hazikulipa chochote. Lakini kama zingelipa pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza stories zingine.
mengine,
Kwa hiyo unarudisha pia upande wa pili, unampongeza Simba kwa kucheza vizuri. Na hii ni motivation pia kwa Simba kuelekea game ambazo zinafuata mbele yao. Yani ambacho wanapaswa kukinoti Simba, hawataki kurelax. Yani hii waone kama vile ndo tumeanza sasa.
Yes. Starting point.
Hii ndo starting point. Ile isiwape ile kujiamini zaidi wachezaji wa Simba kwamba kama tuliweza ku outshine hawa ambao ni mabingwa watetezi na ambao walikuwa wanapewa sifa nyingi kuliko sisi, basi inawezekana hata kwa hao wengine walioko mbele yetu tukaweza ku outshine pia. Sasa hiyo confidence ukiingia nayo tu kwenye game ambazo zinafuata, hasa kwa hizi timu za madaraja ya kati na ambazo nazo pia huwa zinapambana kukuonyesha kwamba we ni wa kawaida. Sijui kama unanielewa vizuri. Nakumbuka game dhidi ya Dodoma Jiji ilivyoisha, msemaji wa Dodoma Jiji alivyosema, kasema tunatamani hata Yanga nao pia waje. Yani kama vile
Wakaona wanamweza kila mtu.
Kuna hiyo saikolojia. Hapa tunaizungumzia tu saikolojia ya mpira, sio tactical issues. Kwa hiyo Simba hii iwe gia yao ya kwanza. Yani waone sasa kama ni gari hapa ndo tumetia gia, tuna Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka.
Kwa Young Africans hii ni motivation.
Ya wao kwamba ligi bado ni ndefu na wanastahili kuongeza juhudi zaidi na zaidi kuelekea michezo ambayo inafuata. And bad enough ni kwamba wanaenda kucheza na Azam, yani siku mbili baada ya kutoka kucheza game. Sasa sio unanielewa vizuri?
Dhidi ya Singida, eh?
Dhidi ya no, dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya.
Tanzania Prisons, yeah.
Sasa ukija kwa Djigui Diarra, labda nikwambie kitu. Kwa Tanzania tutakesha kuzungumza kuhusiana na timu kutafuta mbadala wa mchezaji.
mbadala wa
Tutakesha, yani tutakesha. Hata leo Anicet Oura pamoja na Libasa Gueye watacheza zaidi na zaidi Simba Sports Club, lakini mpaka waje watafutwe mbadala wake ni mpaka siku tunasikia Anicet Oura anataka sasa kuondoka.
Libasa Gueye. Kuondoka.
Sio watu ndo wanaingia sokoni kutafuta mbadala wake.
Watu wanaingia sokoni kutafuta.
Simba walisajili Neo Maema kwenye eneo la namba 10 ambalo alikuwa anacheza na Jean Charles Ahoua. Neo Maema alionekana kutokucheza vizuri, Jean Charles Ahoua, ikabidi Simba rudi tena sokoni kutafuta namba 10 Namba 10 mwingine ambaye ni Clatous Chota Chama.
Mwingine.
Kwa hiyo sisi
Kwanza kabla ya Chama aliletwa Abraham Morris.
Abraham Morris kaja kuongezwa, Kwa hiyo sisi tuna tabia ya kushituka pale ambako sasa tunaona hapa sasa mbona panaenda kukucha, sisi ndo tunajifunika.
Kaja kuongezwa Chama, kaja Loemba.
Kwa hiyo hii ni traditional system ya vilabu vyetu na sio kwamba ni kitu, yani sio kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikabadilika. Nishawahi kukuambia kuna asili na tabia. Yani ni asili ya vilabu vyetu kwamba sio watu ambao wapo tayari kutafuta mbadala wa mtu mwingine baada ya kumuonekana huyu anacheza vizuri. Of course kwa Djigui Diarra ukiangalia mkataba wake nadhani ni 2027 kitu kama hicho, 2027.
27.
Lakini kwa sasa hivi alitakiwa awepo golikipa ni golikipa mwingine.
mwingine
Si uliona Simba kaumia Hussein, kaumia nani yule?
Kamara.
Kamara kaumia Amin Kamara na Yakubu Suleiman.
Abel. Nani? Yakub Suleiman.
Hussein Abeli aaminiwe kana kutafuta golikipa mwingine.
Mwingine.
Hata hii leo Djigui Diarra niamini mimi. Yaani hata hii leo kwa Young Africans Djigui Diarra ikatokea anataka kuondoka. Abu Twalib Mshery hawezi kuwa golikipa namba 1 Young Africans wala Hussein Masalanga. Lakini itahitajika timu iende katafute golikipa mwingine. So ni vitu ambavyo ni asili yetu. Yaani sio virahisi kuvibadilisha. Na tunawarithisha wengine na wengine na wengine.
Nimalizie swali langu la mwisho, maana sio la kiufundi sana. Tumekuwa tukishuhudia barani Ulaya, kwa Afrika sijaiona sana. Kuna zile tunasema ni statues, kwamba wanasema ni sanamu zile zinajengwa. Yanga uone kwamba Diarra anastahili hiyo au bado Tanzania hatujafikia huko na sio tamaduni zetu?
Yanga kwa timu gani Tanzania ishawahi kujenga?
kwa heshima yake, Ndio nasema Yanga anaweza kuwa mtu wa kwanza kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimefanyika huko kwa wenzetu vikajadi kwetu tukavifanya tena kwa ukubwa zaidi. Na kuja kwenye issue za parades. Parade alianza kufanya Simba, parade la ubingwa. Yanga akaja kufanya kwa ukubwa zaidi, Afrika ikatambua, na hadi kuna baadhi ya pages kubwa sana za mambo ya michezo duniani ziliweza kupost parade la Yanga. Tunatoa huko kwa wenzetu, tunaleta kwetu. Kwa hiyo hata issue ya kujenga masanamu kwa wachezaji, viongozi ambao wamefanya makubwa zaidi ndani ya timu, kuna wakati tunabidi tufanye vitu kama hivyo. Diarra astahili sanamu lake Jangwani pale.
Bado sana, Bado sana. Miaka mingapi? Hata miaka 6 hajamaliza Young Africans, si ndio? 2021, 22, 22, 23, 23, miaka mitano.
Miaka mitano nadhani. Ambayo ni misimu kama mitatu hivi minne.
Bado Bado sana.
Bado sana.
Kina Bernardo Silva, kina Bernardo Silva, nani David Silva wa Manchester City, wakina Cristiano Ronaldo, Thierry Henry pale Arsenal, kina Kevin De Bruyne, hao wote wamejengewa masanamu baada ya kukaa kwa muda mrefu na kufanya, of course amefanya mambo makubwa, lakini inawezekana bado kuna kitu yani muda kwangu Ya, bado muda una mapema sana kaka.
Bado muda unamhukumu.
Mapema sana.
Kwa hiyo Diarra unaona bado hastahili kupewa sanamu lake Jangwani kwa muda
Ni mchezaji mzuri, golikipa mzuri, sajili nzuri kwa Young Africans, lakini kwenye swala la sanamu
bado. Sisi Manchester pale tutakuja tujenge jingine tena la Bruno Fernandes.
Sawa.
Arsenal labda la Victor Gyökeres, ila anafanya hivi.
Yule achana naye yule.
Bana, langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus. Tumeweza kumwangazia kwa ukubwa zaidi Djigui Diarra kwa performance yake ambayo ameendelea kuifanya ndani ya klabu ya Yanga, na jana aliondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo. Si Tanzania tu bali hata Afrika pia inafahamu uwezo wake mkubwa. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera alikuwa Mr. Paco, anasema kwamba ye mwenyewe pia anamkubali sana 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 Djigui Diarra. Bye bye.